Licha ya mvua kunyesha jijini Arusha, maandamano ya amani ya Chadema yanaendelea yakiwahusisha viongozi wa ngazi ya juu wa chama hicho. Hata hivyo, baadhi ya waandamanaji waliondoka na kwenda kujificha kwenye vibanda na baraza. Kutoka jijini Arusha, ikiwa ni hitimisho la maandamano ya amani ya chama hicho yaliyoanza Januari 24 jijini Dar es Salaam. Lengo la maandamano hayo yalifanyika pia Mwanza na Mbeya, yenye jina la Vuguvugu la Haki ya Watanzania, ni kuishinikiza serikali kushughulikia tatizo la kupanda kwa gharama za maisha. Pia yanalenga kuitaka serikali kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu miswada ya sheria za uchaguzi iliyopelekwa bungeni Novemba 10, 2023, kujadiliwa na kisha kupitishwa, na sasa inasubiri kusainiwa na rais kuwa sheria. Maandamano hayo yaliongozwa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, makamu wake Bara na mwenyekiti wa chama hicho kanda ya kaskazini Godbless Lema. Maandamano hayo yaliyoanza maeneo tofauti jijini Arusha, yalipofika eneo la Mizani kuelekea stendi kuu ya mabasi, mvua kubwa ilianza kunyesha. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Sugu, unaweza ukamtafuta pale Instagram @TheRealJongwe. Amechapisha ujumbe ambao naweza kukusomea hapa. Anasema, bado nashikilia rekodi ya mwandamanaji aliyepata kuandamana na vito vya thamani zaidi duniani, na Arusha nimevunja rekodi mpya yangu mwenyewe. Akaweka alama ya dash dash, akaweka emoji pale fulani hivi kwamba ni mtu fulani hivi cool, ipo kaksi sana, imevaa miwani nyeusi. Kisha pia akaweka emoji ya mkono ikiwa umenyanyua vidole viwili ambayo pia ni symbol ya Chadema. Sugu ndo hivyo ameweza kujihakikishia kwamba katika maandamano yale pale na mvua kubwa ambayo ilikuwa ikinyesha, vile vitu ambavyo alikuwa ametupia katika mwili wake ni vya thamani zaidi duniani. Katika maandamano yote ambayo yamefanyika duniani, yeye pekee ndiye ambaye ameweza kutisha kinyamwezi zaidi, yani kwamba katika maandamano ameonekana safi safi zaidi. Wana maono gani juu ya maandamano ya Chadema ambayo yamekamilika kule mjini Arusha na vitu vya thamani pia ambavyo amevitupia Sugu The Real Jongwe pale Instagram, unaweza ukamcheki hivyo. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema kuwa baada ya kukamilisha mkutano na maandamano kwenye mikoa ambayo ni Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, sasa wanakwenda kuweka kambi ya wiki nzima ili kuandaa azimio lingine mkoani Mtwara. Mbowe aliweza kuyazungumza hayo Februari 27 ambapo alikuwa akizungumza kwenye mkutano wa hadhara ulioweza kufanyika baada ya maandamano hapo mjini Arusha. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT. Subscribe, like, kucomment pia tufollow pale Instagram, Facebook pamoja na X kwa habari zote ambazo zinakuwa zimetoka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.